Sio ya jana na ya jana sio ya leo. Hii ni mechi mpya kabisa, ni mechi ya ligi kuu ambayo hatuko tayari kupoteza alama yeyote, na kwa mantiki hiyo basi Simba ile si Simba hii. Hii ni Simba mpya kabisa ya mwalimu Fadlu Davids, ni Simba ya Debora Fernandes Mavambo, ni Simba iliyokamilika kwa 100%. Hii ni Simba ya Leonel Ateba. Kwa hiyo hii ni Simba mpya ambayo inakwenda Kigoma safari hii, tunakwenda kuhanikiza na kuhakikisha kwamba tunawafuta machozi wana Simba wa Kigoma ambao mara ya mwisho tuliwaachia huzuni kubwa, na safari hii tunakwenda kuchukua alama tatu. Kampeni yetu Simba Sports Club ni kuandikisha alama tatu kwenye kila mchezo ambao tunacheza hivi sasa.
Kwa hivyo ubaya ubwela watakumbana nao Mashujaa.
Wanakwenda kuona ubaya ubwela kwa mara ya kwanza, hawajawahi kuona, wanauona kwenye TV. Kwa hiyo tarehe 1 siku ya Ijumaa, insha Allah watauona ubaya ubwela rangi yake halisi unafananaje.
Eh? Asema Mashujaa wawe na adabu.
Ana mbwembwe, anasema watoto wadogo.
Eh. Hii sio ishampiga kunzi, ndio maana wanatamba na anakumbuka.
Eh, kama ananifuatilia sana.
Haikuwa picha nzuri kwao.
Picha nzuri.
Aya,
Na Baresi ameikochi Mashujaa vizuri sana.
ndio.
Sina uhakika katika siku kama watakwenda kukutana wachezaji wale ambao wako national team watakuwa wamerejea, kwa sababu Mashujaa nafikiri kuna wachezaji kama wawili kama sikosei, wawili au mmoja ambao wako national team. Crispin Ngushi yupo kule. Niliona walipost yani wakati wamepewa ile call up ya national team, nisikia sijui ni wachezaji wawili sijui mmoja. Licha ya hivyo nafikiri bado Baresi ameikocha ile timu vizuri sana, na hata jana walitupatia moja ya mechi nzuri sana iliyochezwa, sare ya 2-2. Kwa hiyo nafikiri unajua Mashujaa wenyewe watakuwa wanaona wakifungwa na Simba sio story.